Vinundu, urembo, damu, makeup, hatufagilii jina, tunahitaji heshima. Mtazamaji wa Boxing Safari, wakati mwingine tumekutana, nipo maeneo ya Mbagala huku B Combination, nimemfuata mwenye slogani zake hapo nilizozitaja, Mrisho Mzezele kutokea huku Mbagala B Combination. Na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na career yake, na vile vile ataweza kutuambia baada ya kima cha muda mrefu, je, anategemea ama ana kibarua chochote hivi karibuni na vitu vinginevyo. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga, na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Usiondoke. Mrisho Mzezele, tumekuona babu, muda mrefu sana haujaonekana. Mimi mwenyewe mara ya mwisho kukuona hata sikumbuki, nadhani mwaka jana. Unaweza ukamwambia Watanzania ama mashabiki zako sababu ni ipi, ama ulikuwa unaendelea na shughuli nyingine, ulisimama na boxing ama ulikuwa unaendelea na boxing?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa boxing sijasimama, nilikuwa nafanya mazoezi na boxing nilikuwa nacheza kiza zisio kupo zisionekana, sio za kideo yani.
Sio za kideo.
Lakini kwa nafanya nacheza ngumi, ila kwa vile Tanzania hajaona muda mrefu, kwa tuombeane dua Idi pili waje Morogoro tuje tunaonesha kazi pale.
Kumbe una kibarua Idi Pili. Ngoja tusiruke stage hadi kwenye Idi Pili. Na kwa yule ambaye hamjui Mrisho Mzezele, Mrisho Mzezele ni mtu aina gani? Alizaliwa wapi na tasnia yake hii ya ngumi alianza lini? Sababu ambayo alimsababisha akaingia huku kwenye ngumi na sio kipaji kingine.
Mimi kwanza nimezaliwa wilaya ya Mkuranga, nimezaliwa Mbezi Murungwana. Yaani Malimka ndio unafika Murungwana. Nimezaliwa kule ila nimesomea Murungwana, nilipomaliza Murungwana nikaja shule nikawa naishi Kingugi. Kwa ni mazoezi ya uwanjani hivi nikaja kukutana siku moja na Matilio Kisogo. Kakaa siku da kijana wewe mbona unakimbia kweli lakini unayaweza mambo. Njoo jimu tuje kusukana. Na kweli da nashukuru Mwenyezi Mungu kipindi hicho kidogo nikopo sio mlisho mimi yani. Nikopo mlisho yule mtundu mtundu. Babu Ali mimi nashukuru amenilea hapa.
Maajabu kama
Amenilea mpaka hivi sasa nafikia kwa sababu amenilea mwenyewe yani. Kwa sababu alinichukua kipindi hicho niko mdogo. Toka 2015 kitu kama hiko. Nipo na Babu Ali.
kwa hiyo kabla ya ngumi ulikuwa unapiga boli au sio?
Nilikuwa naimba singeli kipindi hiko.
So boli.
So boli nishakanaga sana singeli.
Wakina Singeli michano.
Yani sana.
Au sio? Kwa hapa kabla hatujamaliza kipindi utatupigia hata kidogo, utukumbushie enzi hizo.
Wewe tu hapo wenyewe yani.
Okay, Mrisho Mzezele huyu alikwambia kabla ya ngumi alikuwa ni muimba singeli enzi hizo 2015. Na turudi basi kwenye ngumi. Yule ambaye alikuwa na hamu na Mrisho Mzezele angependa kufahamu Mrisho Mzezele sasa hivi anakuja na ujio gani na anafanya nini na lini hiko kitu ambacho ataenda kukifanya.
Game ulipo ni tarehe Idi pili Morogoro. Kwa hiyo yani sisi B combination kambi ngumu hii. Hatuna pa kusita yani. Tulipoishia ndo tunapoendelezea. Tulimalizia ushindi na tunaendelezea na ushindi.
Sio?
Hatuwezi tukapanga KO, hamna. KO na KO Mungu ndo anayopanga.
Idi Pili unaenda kucheza na nani huko Morogoro?
Naenda kucheza Jamal Kunoga kwa sababu Jamal Kunoga alinikimbia kimbia sana ila tafutana waonana kutembea kwa mengi nyumbani kusimulia. Na mimi Jamal Kunoga mimi ndo nitakuja kutembea afu nitakuja kusimulia nyumbani.
Jamani, Kunoga huyu alokukimbiaga Morogoro.
Huyu huyu Morogoro Mtwara.
So nadhani kwa nini sasa alikuwa anakimbia na sasa hivi amekubali kucheza na wewe?
Ndo kama unavyojua labda mwingine unajua anaangalia yani unaona sasa hivi kalirudisha na ubao kwa sababu muda mrefu hajaonekana. Itakuwa labda ikishainzonga njaa unaona ile ngoja nirudishe kwa Mzezele.
Usiseme njaa, maana yule game ya mwisho mimi nimeshuhudia alicheza na Majia akakandwa akakandwa, akasema maybe anaona Mzezele labda ndo ile ndo kitonga, ngoja nirudi kwenye game kupitia Mzezele. Unamwambiaje?
Hamna, yani kama unavyoona ugali wa moto mchuzi wa moto, yani hapo wenyewe ni kayatimba. Ugali wa moto mchuzi wa moto nianze kipya.
Au sio?
Na ukipuliza mate.
Bakuli la chuma.
Sasa ndio ujue na najisi yani. Sio kwa unapuliza najisi kwa sisi yani. Kwa hiyo Jamal Kunoga afanye mazoezi.
Lakini Kunoga amekutana na vyama vingi kuliko wewe.
Kiama ni kama maji alimvamia tu, sio type yake. Yote huko ukasaina kashinda zitakafuta kufa.
Wewe Majia vipi unamweza?
Maji ya blaza kama nikigawa kazi na mwaga naye maji. Maji si mtu kama mimi, kana mikono miwili na mimi na mikono miwili, kana macho mawili.
Hata mbona umemwambia mwenzako ameakanyaga, aliingia kwenye kina kirefu.
Bado lenki yake bado ile. Kucheza yule mtu mikono miwili miguu miwili, kama mkigawa kazi kisogo tunachukua mishe weka hapo.
Ila wewe kwa Majia au sio?
Tunapiga kazi.
Sasa kwa tunarudi kwa nani Kunoga Jamali, tunaenda hiyo Idi Pili.
Unadhani unaweza ukaibuka na ushindi katika raundi ya ngapi?
Siwezi kupangilia ushindi. Yeye katrainiwa na mimi nimetrainiwa, ila tutapigana. Kwa sababu nikisema nini kama mimi nimejipangia hamna. Yule bondia na mimi bondia. Afu katrainiwa na kocha yake na mimi nimetrainiwa. Kwa hiyo siwezi nikasema raundi ya kwanza ile maneno ya kiuboxer tu. Lakini ushindi lazima tunarudi nao. Mimi sipigi makota.
Au sio? Unapiga vitasa vyenyewe.
Tunacheza ngumi tali ni mikuki.
Mikuki. Mashabiki unawaambia nini mashabiki zao hasa kutokea hapa Mbagala?
Sasa je kufeli na shabiki wapo na shajiandaa, na hata hivyo washabiki wanaingia kwa kishindo. Washabiki wangu wategemee ushindi, sio kilio. Na yani siku kama unavyoona ni kwenye ndoa naenda kuoa kwa sherehe, kuacha na chako kwa majonzi, hizo kaenda kufunga mziki, unafunga mziki, yani muache mwanamke anafunga mziki, sio kweli. Wewe unafunga mziki.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Mrisho Mzezele. Amekwambia hapo awali alikuwa mwimba singeli, na kama unafahamu mwimba singeli. Umesikia hapo kuna vina kibao vinatoka hapo. Huwezi kumwacha kuoa utaoa kwa sherehe, ila ukimwacha mwanamke huwezi ukaweka mziki na kusherehekea. Twende tukimalizia hapa. Tunaelekea Idi Pili 2024 mwezi Aprili hapa. Kwa wale ambao ni wakazi wa Morogoro ambao hawamjui Mrisho Mzezele, kipi ambacho cha ziada ama kipya ambacho unawaahidi utaenda kuwaonyesha na kuwafunika mabondia wote ambao watapanda kwenye ring siku hiyo?
Ngumi mimi nitamsikiliza kocha wangu kwa sababu mimi naamini mimi ngumi, kwa mimi tunacheza ngumi na ngumi kanazo kocha. Raundi ya kwanza nikishacheza nikisharudi kwenye kona, atachonielekeza kocha na mimi ndo ushindi, kwa sababu kocha ndo anaangalia na ndo anayoona. Mwanangu twende hivi. Tunabadilisha mchezo mpira kazi tunafanya kazi.
Tunabadilisha mchezo, au sio?
Tunafanya kazi. Sababu ni kazi.
Kama kazi nyingine. Mtazamaji, tumalizie hapa kwa kusema kitu ambacho Kunoga hapa anakutizama na ana voice kwa wewe ni kiazi. Anaenda kufuta pale alikokosea, yani kwenye ile kosa aliyokuwa na mwalimu, wewe ndo kama ile peni nini peni ufutio ule wa kufutia peni, kwamba wewe ndo utaenda kumsaidia kufuta ili mradi asonge mbele. Una lipi la kumwambia? Tumalizie.
Jamani Kunoga fanya mazoezi, ile sio daraja. Ile kama daraja la chuma afu chini limekolezewa moto. Kwa hiyo kanyaga tu lazima mguu, yani mguu babuke.
Babuke.
Kwa hiyo Jamal Kunoga fanya mazoezi, tufanye mazoezi akuja kunya kwenye ringi. Kwa sababu wengi wananidharau ligi kupigwa kiasara. Kwa hiyo Jamal Kunoga fanya mazoezi. Meso bondia ndizi. Yena na kesha kudanga siku hizi ndani ya lali. Umasela shemeji yenu anijali. Tayari ameshanitenda nanga samenya chaloli. Kajichenga kanyacha kisa selali usone na nungunika moyoni na langu jambo. Oya mchumba amenikimbia tekisa sina mipango. Oh.
Sina mipango,
Yana na kesha kudanga siku hizi ndani ya lali. Omasela shemeji yenu anijali. Tayari ameshanitenda nanga samenya chaloli. Kajichenga kanyacha kisa selali msione na nungunika moyoni na langu jambo.
moyo nina langu jambo,
Chumba amenikimbia tikisa sina mipango.
we sina mipango,
Kinachonishangaza ameniacha bila sababu, nila mimi nataniuguza na mara zatanitibu. Kidonda kakikuza na mia napata tabu, na natanibembeleza moyo kushusha ghadhabu. We moyo kushusha ghadhabu, masela yanaumiza roho, mapenzi yamenikabako.
mapenzi, mapenzi,
Ogopa sikufike bro, oh nimemwacha aende.
mapenzi. Naam, Jamali Kunoga umemsikia hapo Mrisho Mzezele ameachwa na mchumba, kwa hiyo ana majeraha. Kazi unayo.